Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Licha ya kwamba mkutano wa SADC walikaa viongozi mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam kujadili vita ambayo inaendelea Kongo pale Goma kati ya waasi wa M23 dhidi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakika kikao hiko mpaka hivi sasa hakijazaa matunda ya aina yoyote kwa sababu hawa M23 wameandika barua nzito kweli kweli kuelekea kwa SADC kuhusiana na nchi mbalimbali ambazo zinatuma majeshi katika nchi ya Kongo kwa ajili ya kukabiliana nayo. Barua hii wameandika maneno mengi kweli kweli, lakini nitakwenda kukujuza baadhi ya mambo machache kati ya mengi ambayo wameandika hawa waasi wa M23. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Hii ambayo unaitazama hapo ni barua ambayo imeandikwa kutoka Alliance Fleuve Congo. Hawa ni wale waasi wa M23. Wameandika barua hii na kichwa cha habari kimeandikwa hivi: Open letter to all SADC and EAC state members. Kwa maana wameweza kuandika barua hii kwa ajili ya EAC lakini pia nchi za SADC. Ikumbukwe tu ya kwamba hawa ambao wameweza kuungana hapa hizi nchi za SADC ni nchi ya Tanzania ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, South Africa, Namibia na nchi mbalimbali. Barua hii inawahusu. Hapa wamesema ya kwamba nchi ambazo zipo SADC zisitume wanajeshi kutoka katika nchi zao kwenda katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuisaidia Kongo, kwa sababu vita hii ipo kisiasa zaidi, wala sio vita ambayo imeanzishwa kwa maslahi ya mtu mmoja, bali vita hii ni ya kisiasa kutokana na kitu ambacho nadai hawa M23. Kuna mambo ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekiuka mikataba mbalimbali ambayo waliweza kukubaliana nayo miaka ya nyuma. Hivyo vita hii ni ya kwao na ni vita ya kisiasa. Hivyo nchi ambazo zinaisapoti Kongo, kwa maana hawa wanachama wa SADC na EAC, wasiweze kutuma wanajeshi wao, ikiwemo Tanzania. Tanzania wametuma wanajeshi wengi Kongo kwa ajili ya kusapoti jeshi la Kongo. Hata hivyo South Africa, Malawi na nchi mbalimbali imetuma kwa ajili ya kusapoti, lakini hawa waasi wa M23 wameandika barua nzito kutoa onyo kwa nchi hizo. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.